Kwa kwenye mapumziko mafupi, sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili. Kama kawaida, inasema hivi: je, kuna tofauti gani kati ya msomi na mtu aliyeelimika?
Kwenye swala la mtu msomi na mtu aliyeelimika iko hiyo kwamba tunaposema msomi huwa tunachukulia kwamba jamii anaisaidiaje, yani anachokifanya kwenye jamii kweli ni kinalingana na elimu yake aliyo graduate. Kuna usomi wa kugraduate kwamba yeye amemaliza tu chuo tunasema ni msomi amesoma. Anaweza akawa labda mmoja ameishia form 4, huyo tunasema ameelimika kwa sababu anaisaidia jamii. Elimu yako unataka itusaidie sisi. Ndio maana kuna kitu tulikuwa tunaita intellectual culture kwamba ile ina transfer na wale wasomi waliosoma wanaenda shule ndio wanakuja sasa kwenye jamii wanasema bwana huku kwenye utamaduni kuna 1 2 3 4 5 6. Hiyo ndio tunaita sasa, huyo ndio msomi sasa ameelimika kwamba anaielimisha jamii. Ndio tofauti wa msomi, yani huyo msomi na aliyeelimika kwamba msomi yeye amegraduate tu. Sasa hapo kwenye graduate napo kuna aina mbili kwamba amegraduate lakini bado ni msomi, kwamba amegraduate ni msomi na ameelimika. Amegraduate lakini yeye sio hajaelimika sasa kwamba haisaidii jamii.
Mfano hai ni kwa mume wangu niliondoka.
Ehe, tuambie ilikuwaje?
Yeye ni mwalimu amesoma, lakini matendo yake huwezi kuamini. Anaweza mtoto akamwambia mama na, baba naomba daftari, uchague moja nikupe daftari leo hapa usile hapa nyumbani. Na yeye ni mwalimu anafundisha wanafunzi.
Kwa hiyo alikuwa hajaelimika na anasoma.
Hajaelimika, amesoma lakini hajaelimika.
Wote mnaweza mkawa mmesoma labda ya kwanza mpaka form 4. Kufika huko mbele labda si unakuwa unachagua uende usomee nini, labda usomee ualimu au usomee kitu fulani. Sasa kutokana na mtu mwingine anakuwa hajafikiria kwamba anafuata mkumbo tu, huyo ndo anaitwa msomi. Anakuwa anasoma tu mpaka anamaliza nini huko, ndo anaenda labda mashuleni katika kufundisha. Katika sasa ufundishaji wake ule unakuwa sio wa kumwelimisha mwanafunzi, unakuwa ni kwa ajili ya kutimiza tu wajibu, labda wajibu labda hapa kazi tu, lakini sio hapa kazi tu kwamba inatumika vile inavyotakiwa. Huyo ndo mtu ambaye tunaweza kusema huyo ni msomi. Lakini mtu aliyeelimika ni kitu anakuwa anakisomea na anakipenda na kinaingia akilini mwake na kinaweza kikamsaidia katika kuelimisha jamii.
Sasa kwa mfano kama unaambiwa chague moja eti kipi bora, kuwe msomi ama uelimike? Manake usomi na heshima.
Nielimike, mimi nielimike. Yaani mimi nielimike.
Eh,
Nielimike.
eh.
Labda mimi naweza nikutofautisha msomi na mtu aliyeelimika kwa kuangalia mambo kama manne au matano. Mtu ambaye ameelimika, najua atakuwa na busara, atakuwa na hekima, atakuwa na heshima, atakuwa na utulivu, atakuwa na uvumilivu. Huyo naweza nikamwita ameelimika, kwa sababu akiwa na hekima, hata katika maamuzi, katika kuamua kutenda kitu, lazima hekima ile itamuongoza kufanya yale. Lakini mtu aliyesoma ndio hayo maamuzi yanakuwa ya ajabu ajabu kama mama alivyosema,
Nyinyi mnafikiri kwamba watu ambao wanesoma alafu hawajaelimika wanajua wenyewe kama sisi tunasoma alafu hatujaelimika? Wanajua kweli wenyewe wenyewe, eh?
Hawajui. Hawajui.
Kweli
Hawajui.
mnakubaliana wote kwamba hawajui kweli,
Ndiyo, hawajui.
kwa sababu kama wangejua wangeweza kubadilika.
eh?
Hawajui.
Kwa hiyo nyinyi
Sasa sisi ndio tunatakiwa tuwasaidie kwamba bwana, unaoenenda hivi sivyo.
Sasa unadhani atakuelewa wewe ambaye hujamfikia kwa elimu
Na kubadilika, kuna kitu tunaita hulka. Mtu anaweza ikawa labda yeye kudharau, kufanya mabaya, labda ni hulka yake ya ndani kwamba yani hiyo amezaliwa nayo, kwamba hata ukisema umbadilishe umwambie hawezi kubadilika, ni hulka yake kwamba alizaliwa nayo.
Muda yetu unaweza fika ile sasa ya kupata burudani ama kucheka, kufurahi, alafu mada yetu itaendelea.
Wewe bwege, nimezingua nini?
Wewe nimekwambia njoo studio ngizingua hapo umezingua.
Una bahati wewe.
Oa.
Nini?
Wale wasee msomi.
Sasa katika Wamasai huyu ndio anafaa. Yaani kwanza anaonekana anapiga kitabu, hapa vile vile ameelimika.
Alafu huyu hapa kazi ya geti tena basi, yaani huyu hapa ofisini.
Hey! Toba.
Wewe Masai. Wewe unafanya nini hapo babu? Mbona Unafanya nini hapo?
Nini? Kwani hiyo niona anafanya nini hapo wewe?
Kuna nini kwani uone unachokifanya mtu wetu?
Kwani nyewe mnakaa hapa sasa hivi badala mkalale, mnafanya nini sasa hivi?
Wewe mbona hujalala mpaka sasa hivi?
Naenda kazi, kufanya kazi.
Na makweli nimeamini kwamba unaweza ukasoma lakini ukawa hujaelimishika. Ndio ile alijeelimishika.
Anatukanisha huyu mtu engatajua.
Wewe hujaelimishika.
Unapojua sasa saa ngapi?
Menye mgeni, kwani wewe nasema kwani saa ngapi?
Hebu sikiliza, sababu vua kwanza miwani yako kwanza.
Eh?
Vua hiyo miwani yako.
Kumbe nyeupe mchafu.
Unyeupe nini? Wewe tulia wewe. Tulia wewe.
Mada yetu inaendelea kama kawaida.
Kwa mfano naweza nikajionyesha mimi mfano wangu. Mimi nimeishia darasa la 7. Nina mtoto mmoja. Lakini mimi katika maisha yangu ambayo napigana natafuta, nataka mwanangu asome. Ni kwamba kuna watu wengine wamesoma kwenye familia zao, wana wadogo zao, lakini anashindwa kumtoa hata mmoja naye akasome. Kwa hiyo mtu anakuwa amesoma tu, hajaelimika bado, asaidii jamii.
Labda mama tu basi, kwa kumalizia, mama tuambie kwa upande wako wewe ulikuwa unafanyaje wakati uko na mzee ambaye mume wako anasoma lakini hajaelimika, ulikuwa unatumia njia gani?
Mimi nilikuwa najaribu kumuelewesha, lakini akaniambia wewe unapata shida, hutaweza kuibadilisha tabia yangu. Ndio hapo mimi nilipoamua kuachana naye.
Eh?
Lakini tabia na elimu ni vitu viwili tofauti.
Kweli
Umeona? Kuelimika, nimependa sana kijana pale alichosema huyu hapa kwamba ile elimu uliyoipata darasani ina manufaa gani kwa watu wengine? Sasa hiyo sio lazima iwe ni tabia. Mimi naweza nikawa ni mchoyo lakini nimeelimika, nasaidia watu nje, ile elimu yangu inasaidia watu nje, haimaanishi kwamba sijaelimika, ni mchoyo tu.
ndio. Ndio.
Lakini hapo hapo sasa kwenye sawa, unaweza ukawa umeelimika, lakini wewe umeelimika kwenye upo kwenye jamii yako, kwenye wavuta bangi umo, kwenye watu wanaosababisha vurugu kijijini umo, hapo utasema
Ndio.
Sasa hiyo ni kitu kingine hiyo.
Mimi kuna kitu
Sasa
kwa sababu unapokuwa shuleni, unapoelimika, yani kuelimika uelimike hivyo.
Si msomi.
Hata kama ulikuwa na tabia, lakini shuleni hivyo wanafundisha kwamba ukavute bangi. Kwa utasemaje umeelimika watu umepita kote lakini bado unavuta bangi, bado unatukana, unamtukana mzee. Huko utasema hiyo ni tabia.
sina
Maana sasa unaweza ukawa na tabia, lakini unapokuwa shuleni, mwalimu anakuambia bwana, mwanafunzi mzuri, sitaki ufanye 1 2 3 4 5. Huo ndo mwanafunzi mzuri, lakini wewe umeelimika unaenda unavuta bangi. Unatukana labda mzee anapita umsalimii. Hiyo unasema ni tabia.
sasa hii
Elimu inabadilisha kile kitu. Yaani elimu inabadilisha mfumo wako wa maisha.
naona ile pale. Kwani wewe uko kasoro dakika ngapi wewe? Una kasoro dakika ngapi? Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo kama wewe ni kasoro unaelimika ama ni msomi. Alafu kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tunaandika hapo kwenye ukurasa wetu.
ni kweli kabisa, mi napenda kuwa vyote viwili, kuelimika nusu na kuwa msomi nusu.
Ndio. Na mpaka ujue kama unekaa hivyo ni kazi.
Napenda na nazidi kuendelea, miaka inazidi kwenda, kwa hiyo nazidi kuwa bora katika maisha yangu.
Ndio.
Lakini pia ukitaka kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pop.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu je inasema mwanafunzi kumchora Rais Magufuli kwenye mtihani wa taifa inaashiria nini? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Yaani hapo ni ukosefu wa nidhamu, kwa sababu kilichokuwa kimeandikwa mle sio Magufuli, kimeandikwa maandishi mengine ambayo hayaendani na mheshimiwa.
Vijana wa sasa hivi kwa kweli naona kama kidogo wanachanganyikiwa.
Sometimes mwingine ni kama hivyo anaonyesha kipaji, lakini mimi naona kama sasa hivi naye anachangia mazingira. Sasa hivi watoto wana mazingira magumu sana.
Yaani inatakiwa waende kwa kile ambacho kimempeleka pale. Sasa na maana kuandika au kuchora mtu ni tofauti ya kile kilichompeleka pale.
Baada ya hiyo Buzz Pop, Masai, tuambie vitu gani umetutayarishia leo?
Hapa nataka tu nikienda kule nikabonyeza bonyeza niangalie Bongo 5, nisome habari pale. Na mimi nielimike zaidi, ndio habari inatoa moshi Bongo 5.
Moto moto, hot hot, mpya, eh?
Na kama nataka kutazama kipindi yetu, wewe naona upo mbali, ingia kwenye mtandao, andika Bongo 5 bongo.com, pale unaingia utatazama vipindi yetu pale yote bila matatizo. Unaenda na YouTube tena unabonyeza, yani minibuzz sasa hivi. Ayayay, anapatikana kwenye mitandao we.
Kweli.
Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.